Naam, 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 mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha ndugu yangu, dadangu, popote ulipo, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Masaa haya na dakika hizo tuweze kuambatana katika kukumbushana yale ambayo yanafaa kukumbushana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwanao aliye hai, natubu dhambi na makosa, uniongoze. Roho wako Mtakatifu ashuke aniongoze, kama ulivyosema hutatuacha mayatima, maanake ulituachia mwongozo. Unyenyekevu liwe vazi langu na amani utulivu moyoni mwangu. Napotoa fundisho hili, mimi si mwalimu, nifundishe Jehova. Mkanda huu wa kwanza kuhusu hadithi dhaifu, hasan na sahihi na zinginezo, nifundishe Jehova aliye hai. Asante kwa kusikia, asante kwa kujibu. Ni katika Yesu Kristo aliye hai nimeomba na kuamini, amen. Mtazamaji mpendwa, hii ni chaneli yako ipendayo ya Ex Imam TV na mie ni wako Ismail Said. Kwa uwezo wa Mungu aliye hai, ninaamini kwamba amekujalia tumekutana maeneo haya tufundishane ama tukumbushane mawili matatu kwa uwezo wa Mungu wetu aliye hai. Ndugu zangu, kama mnavyojua kwamba yapo mengi ya kukumbushana, naanza mkorando huu wa kukumbushana kuhusu somo ambalo nimeona wapendwa walikuwa wamenihimiza muda mrefu niweze kuligusia. Si kwamba mimi ndo mtaalamu, hakuna kitu kama hicho, lakini kile nachokijua wanaomba tuweke pamoja tuweze kumega pamoja. Somo lenyewe ni kuhusu hadithi dhaifu. Naamini kwamba somo hili nimejiepusha nalo ama nimeepuka nisilifundishe kwa muda mrefu, kwa nagusia gusia hadithi tu, lakini kuanza hasa kufundisha aina ya hadithi, hadithi sahihi nini, nilikuwa sijafika huku, na lengo la kukosa kufika huko ni kwamba somo la hadithi ni somo pana miongoni mwa masomo ya dini ya Kiislamu. Hadithi ni somo pana. Wala ambao wamewahi kunifuatilia katika mikanda yangu, nimewahi kuelezea huko nyuma miaka iliyopita hiyo, si mingi, miwili sijui moja unusu vile, kaambia hadithi ni somo pana sana kusema kweli, tusidanganyane. Na upana wake ukanifanya nichelewe kidogo kulizungumzia. Lakini kama hayo itakuwa ni aula zaidi. Kuna kitu hapa nachungulia chungulia nikiendelea kupatia ufafanuzi. Hebu niweke utangulizi kwanza. Hadithi dhaif ama hasan ama sahih, hizi ndio zinajulikana sana sana, lakini zina anwai kathiran, zina vigawanyo vingi, sio aina hizi tatu. Ninapoanza mkanda huu kuweka kufundisha lugha hii siipende ama kukumbushana na wewe unayetazama, miongoni mwa masomo ambayo huenda yatakufanya usiyapende ni hayo ya mfano fiqhi, hadithi. Wengi wanapendelea masomo kama tarikh vile, Muislamu anajibiwa vipi kuhusu Yesu si mwana wa Mungu? Muislamu anajibiwa vipi Yesu si Mungu, ana sifa za uungu? Hivyo ndo wengi wanapenda, na wengi wanachukulia kwamba basi ni hivyo tu, ukishakuwa na hivyo ushajua Uislamu. Kwa hivyo huenda somo hili likawa halijakupendeza ama litakupendeza, itategemea na vile utakavyofuatilia na unavyofuatilia kwingine. Hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanavyopenda kumtaja wenyewe, anawaambia Waislamu katika hadithi mashuhuri, inni, hakika mimi, taraktu minkum thaqalain, nimekuacheni vizito viwili, kitabullah wa sunnati. Hii hadithi nimeisoma wakati mwingi, unaipata katika Bukhari na Abu Daud na vinginevyo. Maanake Muhammad aliwaachia Waislamu vizito viwili, Quran, kitabullah, kitabu cha Allah kama wanavyoamini, wa sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na sunna za Muhammad. Sasa sunna hizi ni nini? Hayo ndiyo mapokezi ya Sunni. Naweka utangulizi kwa sababu nikienda moja kwa moja kudondoa kwamba hii ni hadithi dhaifu, ama nifate vile imeandikwa kwa kitabu kwamba hadha dhaifu, hii hadithi dhaifu, kusema kweli uwe utaifanya sahihi iwe dhaifu na hasan iwe dhaifu. Ndio kwa sababu naweka utangulizi. Kwa upande wa Sunni ni wameachia vizito viwili kwa tafsiri yao, Qur'ani na hadithi za Mtume, mwenendo wa Mtume. Upande wa Shia mapokezi yanakuja hadithi ile ile, lakini kuna kipengele inni taraktu minkum thaqalain, mimi nikuacheni vizito viwili, kitabullah wa ahli albayt ama uturati, yani watu wa nyumbani kwangu. Sasa tayari ushaanza kuona mgawanyiko wa mapokezi. Sasa hadithi huwezi ukaijua ni dhaifu kwa sababu yule mwandishi wa kitabu ameifanya kuwa dhaifu. Nataka nikamate vizuri, somo hili ni gumu na ni jepesi. Huwezi ukaifahamu hadithi kuwa ni dhaifu kwa sababu mwandishi ameifanya dhaifu. Huwezi ukaielewa kiundani hadithi kuwa ni hasan, ni nzuri, njema, kwa sababu mwandishi aliyekuja, niweke uzuri, mwandishi aliyekuja baada ya mpokezi ameifanya ile hadithi kuwa ni hasan, ni nzuri. Wewe pia ukasema hiyo inakubalika. Ndo kwa sababu nikenda moja kwa moja niseme kwa sababu ulama fulani amezifanya hadithi kuwa dhaifu, hazifai, basi tutakuwa tumekosea pakubwa. Naomba niende kiuislamu, kisha nitakuwa naweka kiukristo. Sasa Muhammad ashafariki. Akishafariki ndipo tunakuja kuona mkorando mzima wa hadithi. Kumbuka Qur'ani yenyewe ilikusanywa baada ya Muhammad kufariki. Kukusanywa pamoja ndiye kaandike kasa msahafu pale. Hadithi hizi ambazo sasa zinatumika kwa sababu ni zinatumika na Waislamu, lazima tujue kwanza, tukitoa hadithi yoyote katika Sahihu Bukhari, huyo Bukhari ni nani? Kasoma kwa kina nani? Maana sije ukamchukua Bukhari ukaona yeye ndiye alikuwa mwalimu na yeye ndiye alikuwa mwanafunzi. Huyo Bukhari kasoma kwa kina nani? Na hawa aliyosoma kwake Walikuwa katika utawala, ukhalifa wa nani? Si kama nataka nikamate vizuri, ili ndio ujue kwamba hadithi zinafahamika kwa namna gani. Huyo Bukhari ambaye Sunni wamekubali, maulama wa Sunni yani wote takriban, kwamba baada ya Qur'an hakuna kitabu sahihi. Baada ya Qur'an kitabu sahihi ni Bukhari, kitabu cha Imamu Bukhari, Sahihi Bukhari. Cha pili ni Sahihi Muslim, kisha vingine vinafuata. Kwa nini hivi vitabu vikapitishwa na maulama wa Kisunni kwamba ni sahihi baada ya Qur'ani? Hilo lazima ulijue kabla hujasoma hadithi iliyowekwa dhaifu, wewe ukafikiri ni dhaifu. Haiwezekani kitu kama hicho. Kisha huyo Bukhari na Muslim ambao tushaona ni sahihi, je, swali la msingi linakuja, walizaliwa mwaka gani? Hata kama wajua lizingatie zaidi. Sasa naweka utangulizi ili sasa ndipo tutaanza kumega. Huu ni utangulizi tafadhali. Huyo Bukhari, huyo Muslim walizaliwa wakati gani? Majina yao kwanza ni yepi? Bukhari ni jina lake? Hapana. Muslim ni jina lake? Hapana. Ni majina yao. Walizaliwa wapi? Walikuwa Waarabu? Hapana. Jambo la kwanza unazingatia, hawakuwa Waarabu. Walifika fika vipi Maka, Madina, Baghdadi? Wanatoka kwao kama tutakavyokuona, wanakuja kusoma huko. Je, walikuwa na ufasaha wa Kiarabu kule kwao katika nchi yao waliozaliwa? Kulikuwa na Kiarabu ama walijifunza Kiarabu? Je, nafikiri nimegusia hapo, walimu wao walikuwa katika tawala gani? Maana ya kusema hivyo ndi kwa sababu baada ya Muhammad kufariki madhehebu ndipo yakafunguka wazi, yalikuwepo yamejificha, yakafunguka. Kwa hivyo huyo Imamu Muslim, Imamu Bukhari alisoma chini ya madhehebu gani? Chini ya dhehebu gani? Ya mtawala gani? Hilo ukishalijua, ukishalifahamu, ndipo utajua sasa unaposoma hadithi katika Sahihi Bukhari, Sahihi Muslimu, moja kwa moja utafahamu kwamba hii imepewa usahihi kwa sababu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa baadaye tunakwenda katika maswahaba. Hawa Muslimu wamesoma kwa maswahaba wakubwa ama walipata maswahaba wakubwa washafariki? Walisoma kwa kina nani? Mkorando mzima. Sawa sawa, wamesoma kwa maswahaba. Je, hawa maswahaba walikuwa ni waadilifu? Upande wa Sunni wanasema kila aliyemwona sahaba, hayo nayozungumza ni vile sitaki kupoteza muda, nayatoa hapa katika kitabu hiki Sahihi Muslim, juzu ya kwanza na ya pili, katika tangulizi zake zote Sahihi Muslim ameeleza kila kitu hapo kwa urefu. Sizungumze mambo yangu. Wamesoma maswahaba hawa, maana kila aliyemuona kwa imani ya Sunni samani, kila aliyemuona Muhammad hata kwa dakika yeye ni swahaba. Sawa, tuwapatie hivyo. Je, maswahaba wote walikuwa ni waadilifu ama walikuwa ni waongo? Kabla hujasema hadithi hii ni dhaifu, sahihi, hasan, nafikiri wamenielewa. Imepewa uhasanu uzuri kwa sababu ya utawala uliokuwepo, ndiye kapewa ni nzuri. Si kwamba ni nzuri, Elewa utangulizi huu, si kwamba ni nzuri, lakini imepewa utangulizi wa usahihi kwa sababu ya utawala uliokuwepo. Imepewa udhaifu kwa sababu ya utawala uliokuwepo. Na huyu aliyeifanya hadithi ewe ni dhaifu ni mpokezi ama ni huyo aliyekuja baadaye? Hapo pia pazingatie vizuri. Sasa ndipo tutakuja kuangalia kwamba ala, kumbe hadithi ni sahihi lakini imefanywa kuwa dhaifu kwa sababu ya jambo fulani. Ile inayokuwa sahihi kwa dhehebu la Sunni utaikuta upande wa Shia si dhaifu tu, bali ni munkari, haifai kabisa, inachukiza, haikubaliki. Ile inayokubalika na Shia kwa silsila nzuri, minyororo mizuri ya mapokezi, kwa Sunni wanaweza wakaikata basi tu, wakaikata basi tu, na kwa Shia wakaikata basi tu. Yani huko ni nzuri, Shia wakaikataa. Kwa Sunni ni, kwa Shia ni nzuri, Sunni wakaikata bila kwa sababu zao. Huyu ana sababu yake, na vikatundikwa humo vitu vya kuonyesha kwamba ni kweli hiyo ni dhaifu. Kama hujui historia ya Uislamu utasema ni dhaifu, si kama unanielewa? Kwa hivyo nitakupatia kitu kimoja hapa ambacho najaribu kukizungumzia kwa utangulizi huo, kisha katika mkanda utakaofuata, maana somo hili nitalipeleka kama vile navyopeleka historia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa polepole bila haraka. Ukisoma katika juzu ya kwanza katika hii Muslim anasema, sikiliza kidogo niweke utangulizi tena. Juzu ya pili katika Sahihi Muslim bisharh an-Nawawi, al-Imamu Muhammad Muhyiddin Abi Zakaria ibn Yahya anasema hapa, nafikiri unaweza ukapasoma vizuri. Anasema hivi, qala liulama, maulama wamesema, niko upande wa Sunni, alhadithu thalathatu aqsam, hadithi zina vigawanyo vitatu, zina sehemu tatu. Thalathatu aqsam, hadithi zina vigawanyo vitatu. Utapata kwengine vigawanyo. Sasa hivi vigawanyo pia viko vipi? Anasema sahihun, kigawanyo cha kwanza sahihi, wa hasan njema, wa dhaifu na dhaifu, wa likulli qasamu anwa'i, na kila kigawanyo kina sampuli, yani na kila sehemu ina kigawanyo. Aqsam, na kila kipimo kina kigawanyo. Najaribu kutoa, na kila kipimo kina kigawanyo. Maanake kipimo cha kwanza, mfano amesema walikulli qasamu anwa'i, na kila kipimo kina kigawanyo. Wa amma sahihi, ama sahihi, hadithi ukisikia ni sahihi ina kigawanyo chake. Vigawanyo vyake hapa nakwenda haraka, anasema alqasamu thani, alqasamu thalithu, alqasamu rabiu, alqasamu alkhamisu. Hizo vyote ni vigawanyo. Naweka tu utangulizi. Kigawanyo cha kwanza, anasema waqala limamu, anasema fahuwa mattasasnaduhu biluduli dhabitina min ghairi shududha wala illat fahadhihi muttafaqun ala annahu sahihi fa in ikhtalafa ba'da hadhihi shurutu fafihi khilafun wa tafsilu nadhkuruhu insha Allahu ta'ala. Anakwambia kwamba hadithi hii ambaye ni sahihi, ni ile ambayo silsila yake, sinadi yake, jamani, sunni hiyo ina vigawanyo, nyororo yake, mapokezi yake haina mgawanyiko, inakwenda vile nitakavyoeleza. Sitaki kwenda huko by the way, sikutaka hata kusoma, nilikuwa nataka tu kusoma tu. Qala liulama alhadithu aqsamu thalathat aqsam, hiyo nilikuwa nataka kusoma, kisha baadaye nitakuja huko. Kwa hivyo tushagusia hadithi zina vigawanyo vitatu, hapo ndio shikilie. Aqsam sahihu, maana sahihi, wa hasanu njema, wa dhaifu na dhaifu, ila ambayo haina nguvu, maana yake haina nguvu, weak, haina nguvu ndio dhaifu. Si kama unaelewa, unanifahamu, tunafahamiana. Sasa tukishajua kwanza historia ya Uislamu, ndipo tutakuja kujua hadithi hii inakataliwa na dhehebu hili kwa sababu hii. Pia hadithi ambayo inapingana na Qur'an, maulama wanasema hiyo si sahihi. Lakini katika mwendelezo huu wa kufundishana, ndugu zangu wapendwa, utashangaa tutakuja kuzipata hadithi ambazo direct zinapingana na Qur'ani moja kwa moja, lakini bado ni sahihi. Zipo. Vile vile hadithi inaweza ikawa dhaifu kwa sababu mpokezi wa hiyo hadithi miongoni mwa wale wapokezi yumo jamaa muongo, si wa kutegemea ama mnafiki. Lakini vile vile tutakuja kupata hadithi ambayo ni hasan sahihi muttafaqun alayhi, lakini miongoni huyo aliyeipokea upande wa Sunni utampata huyo jamani muongo, ni fasik, lakini Sunni wamesema ni sahihi. Sasa unanikamata. Kwa hivyo hadithi ukiipata ni dhaifu, usifikirie kwamba ni dhaifu haifai. Pia tutapangalia imefanya kuwa dhaifu, narudia pale paka na nani mpokezi wa hadithi kama ni Muslim hakuifanya dhaifu, amesema ni sahihi. Anakuja mtu baada ya miaka fulani sema dhaifu. Pakamata vizuri hapo. Abu Daud amepokea hadithi anasema hasan sahihi, njema inafaa. Anakuja mtu anaanza kuzikagua zile hadithi, huyo mtu si swahaba, si tabiina, yani si huyo aliyemuona swahaba wala si tabi'i tabiina, yani si swahaba, si huyo aliyemuona swahaba, wala si huyo aliyeona huyo aliyemuona swahaba, yani hata si mtu wa tatu wa nne, ni mtu wa nne na kuendelea, anakuja kusema dhaifu. Hapo ndio najua anaposema hadithi dhaifu ni sisi kuvisoma vitabu vya Kiislamu. Kwa nini anasema ni dhaifu? Anasema ni dhaifu kwa sababu mpokezi hakuwa akimuunga mkono Abubakari, hakuwa akimuunga mkono Omar, hakuwa akimuunga mkono Uthman, ndiye anakuwa ni dhaifu. Nisome kitu kingine hapa ambacho utanielewa, na tayari nafikiri wamenielewa. Watoto wa Mungu hawana tatizo kumuelewa mtu, ndio uzuri wa Wakristo. Kuna mahala nilikuwa nimeweka alama sipati tatizo la kupafungua, lakini nitapafikia, samahani kidogo. Pako hapa tu. Good. Sikiliza hadithi hii, mfano katika Sahihi Muslim bado sherehe yake, utangulizi wa hadithi ambazo tutazimega ni kwa nini nafanya kuwa sahihi na kwa nini nafanya kuwa dhaifu na kwa nini nafanya kuwa hasan. Inasema katika ukurasa wa 83, hadathana Hasan bin Rabi'i hadathana Hammad bin Zaidi an Ayuba wa Hisham an Muhammad wa hadathana Qudail. Ayo mama hadathana, nafikiri umesikia hadathana, kisha nataja jina la mtu. An Hisham qala wa hadathana Makhlad bin Husaini an Hisham an Muhammad bin Sirina qala inna hadha al-ilmu ad-din, inna hadha al-ilmu ad-din, hakika hii elimu ya dini ya Uislamu, inna hadha al-ilma dinu fandhuru amman ta'khudhu dinakum. Anasema hakika hii elimu ya dini yenu, ama elimu ya dini, ama dini hii ina elimu, angalieni, tazameni ni mtu gani, ni kina nani mnaochukua kwao dini yao. Uislamu huu, angalieni ni nani mnachukua kwao, ni nani huyo mnachukua kwake dini yake. Hadithi ya pili, hadathana Abu Jaafar, anaenda kusema kala, wacha nisome vizuri. Hadathana Abu Jafar Muhammad ibn Sabbah hadathana Ismail ibn Zakaria an Asim al-Ahwal an Ibn Sirina. Sikiliza vizuri tafadhali. Qala, anasema huyu, lam yakunu yasaluna an al-isnadi, wakati ba kabla ya fitna kama nilivyotangulia, wakati fitna ejalipuka kuwa kubwa, watu walikuwa hawaulizi anil isnadi, yani kwamba hii hadithi imetoka kwa nani, huyo ni nani, nani mpokezi, watu walikuwa hawaulizi. Falamma waqa'at alfitnatu, lakini fitna ilipoingia katika Uislamu, qalu, sasa watu wakaanza kusema sammu lana rijalakum. Hadithi inapopokelewa wakati fitna imeingia katika Uislamu, sasa watu ukitoa hadithi, Muislamu alikuwa akitoa hadithi anaambiwa sammu lana rijalukum, kwamba nyinyi mnaotoa hiyo hadithi, hebu tuelezeeni majina, watajeni watu wenu, hiyo hadithi muhitaji imetoka kwa nani mpaka imfikie Muhammad. Fitna ilipoingia, manake zilizuka hadithi, kundi hili linatunga hadithi, kundi hili linatunga hadithi, kundi lile linatunga hadithi. La msingi tu kila kundi lina hadithi, na mwisho wa hadithi nasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndipo naona hadithi nyingi zozote katika vitabu vyote vya Ahli Sunna wal Jamaa zinaanza hadathana, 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 ametuhadithia, ametuhadithia, ametuhadithia. Kitabu mfike kwa Muhammadi pana watu kama 6 7. Sasa ndio fitna ilipoingia, wakaambiwa, wakasema sammu lana rijalukum, bana tajeni watu gani hawa wamepokea hiyo hadithi. Fayandhuru ila ahli sunna fayakhudhu hadithuhum, ili waangalie watu wa sunna, watu ambao wameshikana na mwenendo wa Muhammad, hadithi zao zichukuliwe. Wayandhuru ila ahli bid'a, na pia watu wa bid'a waliozua zua maneno, fala yaakhudhu hadithuhum, ili hadithi zao zisichukuliwe. Huu ni utangulizi. Imefika pahala mtu akisema qala rasul, asema hebu tuambie, maana wewe hukumuona mtume. Haya, tuambie huyu aliyekwambia ni nani? Aliyekwambia ni nani? Aliyekwambia ni nani? Kumbuka Bukhari anakuja kuandika hadithi miaka 100 na tuseme 200 na kitu huko. 200. Siku huko nimekwenda haraka. Sasa so naona silsila. Kwa hivyo anasema tuambie bwana, hiyo umepokea kwa nani? Kumbuka kila kundi lina watu wake. Na usisahau Qur'an anasema wa mimman hawlakum minal a'rabi munafiquna, katika wale walio pembezoni mwa Madina kuna wanafiki. Wa min ahli Madina maradu ala nifaq, na wenyeji wa Madina wamebobea katika unafiki. Sasa chukua hiyo picha, wenyeji wa Madina wamebobea katika unafiki, kundi hili na kikundi chake, kundi hili kundi hili. Sasa hadithi zikatoka za ajabu. Aha, nafikiri nitamalizia hadithi namba 3 hapa nayonukuu kuthibitisha utangulizi wangu oelewe nini maana ya hadithi. Inasema hadathana Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali akhbarana Isa wa huwa ibn Yunus, yani huyo Isa yeye ni ibn Yunus. Hadathana al-Auza'i an Sulaiman ibn Musa qala laqitu Taus, nilikutana na Taus, faqultu, nikasema hadathani fulanu, akamwambia amenihadithia huyo Sulaiman ibn Musa alikutana Taus. Alipokutana naye akamwambia, anamweza kwamba nimekutana na fulani akanihadithia mambo hadithi kadha wa kadha. Qala, huyo Sulaimani akasema in kana sahibu kamaliya fakhudhu anhu. Unaona sasa wanaogopana. Kama huyo rafiki yako ni mwekevu, maanake Anategemewa, maanake ni mzuri, yuko upande gani, ama anaelewa maneno, basi chukua hadithi zake. Unaona wanaogopana. Ya nne nimalizie kwa hiyo. Kuna hadithi moja nilikuwa nataka nimalizie nayo, lakini nadhani itakuwa bora zaidi siufanye utangulizi huu kuwa mrefu sana. Sasa mkanda utakaokuja mpendwa, nitaanza sasa kuzichukua hadithi haswa. Huu ni utangulizi, maana sitafundisha ni kama niko darasani, yani ile kama vile nataka upate certificate. Ni kufundisha kuelewa tu dhaifu ni ipi, kwa nini huyo kaifanya. Sasa mkanda utakaokuja utakuwa vipi? Utakuwa hivi: nitaichukua hadithi ile ile ambaye inasemekana ni dhaifu dhaifu, nikuelezee kwa nini dhehebu hili naifanya kuwa dhaifu, lakini kwa dhehebu hili ni sahihi. Maana tayari nishakupa muundo wa kuelewa kwamba ni fitna ilikuwepo. Ndo naona kila dhehebu katika takuswali kwenyewe, katika madhehebu hayo makuu manne ya Sunni, Imam Malik wanakuswali kwao, Hanbali wanaswali kivyao, yani kuna utaratibu fulani katika ibada, kutawadha nini nini, utapata kwamba kila moja ana hadithi yake inayomwamuru huyu kufanya hivi, anasema ni sahihi, huyu anasema ni dhaifu. Ndio naona mpaka wa leo kule Maka watu wanakwenda kuhiji, siku kule wanasema ni siku ya Idi. Hapa Kenya na kwengine wanasema sisi hatutasherekea Idi. Wewe jiulize kivipi? Huyu ana hadithi yake inayomwambia ni kesho, huyu ana hadithi yake inayomwambia ni leo mwezi wa Ramadhani. Huyu ana hadithi yake inamwambia hatujauona mwezi. Yule ana hadithi yake inayomwambia tumeuona tufungi. Sasa ya huyo ni dhaifu, ya huyo ni dhaifu. Yani ya huyo dhaifu kwa upande huu na upande huu, yani pande zote. Nafikiri umenielewa. Sasa usije ukakutana point, ukakutana na hadithi ndio dhaifu, ukagurika vile ilivyo. Ni somo refu miongoni mwa masomo muhimu ya kujifunza hadithi. Na ndo naona ni vizuri Mkristo ujue kwamba okay, huyo bwana amesema hadithi ni dhaifu. Je, madhehebu yote ya Kiislamu yanasema ni dhaifu? Hapana. Huyo ndio ameifanya kuwa dhaifu. Kwa nini ameifanya kuwa dhaifu? Uichungulie. Huenda kuna sahaba moja kama alivyotangulia ambaye hakumpenda tu. Kuna kisa ambacho nakumbuka zamani nikisoma madarasa tuliwahi kukisoma na tukaambiwa, hata si kusoma kimo katika vitabu, ila ni bwana mmoja alikwenda mahala ku mpokezi mmoja ni nani kati amenitoka kidogo, alikwenda mahala kupokea hadithi kama unaona hadathana. Alipokwenda pale kwa huyo jamaa ambaye anakwenda kupokea hadithi kwake, alikuwa na mbuzi, mifugo. Huyo anayetaka kuandika hadithi akamtembelea kwake, wakaketi. Mbuzi yule bwana alikuwa na mfugo, tuseme mbuzi, akawa yuamsumbua, anataka mfunge apate utulivu, ndipo amuhadithie huyo hadithi. Huyo jamaa mwenye hadithi ambaye anataka kumhadithia huyo, ana mbuzi anamsumbua, anataka mfunge ili awe na utulivu, amuhadithie huyo hadithi. Akawa sasa hawezi, kuna ule uzee nini, mbuzi mara nyingine watukutu eti. Akachukua kama kijisufuria vile, yuwambembeleza yule mbuzi ili aje amkamate yule mbuzi, amshike vizuri, amfunge. Yule aliyekuja kuchukua hadithi wamwangalia, akamwangalia yule mbuzi, akaja yule bwana akamkamata, akamfunga, akamwambia bwana, sasa na utulivu, hebu tupate kuendelea sasa na lile ambalo limekuleta. Yule aliyekuja kuandika hadithi akamuuliza, huyo mbuzi mbona umemfanyia hivyo? Akamwambia, huyo mbuzi mtukutu, singeweza kimbizana naye, nimemfanyia hivyo ili aweze kunaswa.
Vizuri. Yule aliyekuja kupokea hadithi akamwambia, umemdanganya mbuzi, na kama umemdanganya mbuzi basi hadithi zako takuwa za uongo, sitaki. Kwa hilo tendo, huyo bwana aliyekuja kupokea mbuzi hadithi akakosa kuchukua hadithi kwa huyu kwa sababu ya kile kitendo. Mungu atujalie somo hili liwe jepesi tulielewe. Na mimi si mjuzi, mjuzi ni Mwenyezi Mungu. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo nasema ni asante kwa muda huu, na kuomba utufahamishe, utuelimishe, utufundishe. Jina lako litukuzwe, maana zaidi yako hakuna mjuzi. Wabariki watoto wako, wabariki watu wako wanapofanya shughuli zao na shughuli zako. Tupe umoja, tunaelekea uchaguzi, tupe uchaguzi wa amani. Hatujui kiongozi mzuri, wewe ndio unamjua. Bariki nchi yetu ya Kenya. Tusipigane, tusigombane. Hakuna atakayetuletea mkate nyumbani kwetu, ni wewe Yesu Kristo. Tunaomba uguse watu wako, tuondolee ukabila, tuondolee ujinga ambao unaweza kafanya tutukanane kama vile watu wanatukanana kwa mitandao kwa ajili ya siasa. Jehova, tushike mkono, tusimwage madamu kwa ajili ya ujinga. Tupe amani, tupe nguvu, na baada ya uchaguzi tukae kwa amani zaidi. Naombea dunia yote, weka amani, tupe umoja, katika Yesu tumeomba, amen. Tukutane katika mkanda wa pili, Mungu akipenda.